Yeye kama ambavyo kina Baka wanasema, yaani kila mtu bwana, wewe mwenyekiti waambie tu wana Yanga waje, alafu igusa achia walioishuhudia kwenye ligi tunakwenda kuibadilisha kidogo, inakuwa kwenye level ya international. Level hii ni gusa achia, twende kwao. Sasa ni ki-international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii sio mguso wa nyumbani, huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia uenjoy ball. Tulia ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata, sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Nyote mmeshuhudia sasa hivi CAF wamekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy boy, tufurahie, tupate point tatu inshallah, tuende nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi?
Hapana. Sisi kama tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa waje. Kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo ndani ya dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira zetu tumemtuma Stephane Azizi Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi.